Asiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Oh, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Hata waniseme, hata wanicheke, hata wanitukane, hata wanisimange. Oh, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Hata wanitukane, hata wanisemange, hata wanitoroke. Baba yangu, oh, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Naye baba asiyeshindwa kamwe. Kama unaye baba asiyeshindwa na jambo lolote, mtukuze Mungu huyu, mrudishie shukrani.
Haleluya.
Maana hakuna lisilowezekana kwake. Mimi ni shahidi, wewe ni shahidi. Ulinzi aliotupa mwaka mzima.
Wake. Wapi shangwe na vigelegele? Oh, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Mwana yuko hata amezaliwa, lakini wewe wamfuataje?
The child is there. He is born. Then how are you following him?
Amen.
Amen.
Nyota iko, ni neno la Mungu, ulifuate kwa furaha, umtolee Mungu kwa furaha.
The star is there. It's the word of God. You follow it with exceeding joy. You give to God with joy.
Waweza kuwa mtoaji mkubwa kabisa, lakini baadaye unajuta ukifika kwa upungufu.
Maybe you may be a very good giver, but then after that you are regretting. When you come, a deficiency comes to you,
Kwa mwana amefukuzwa fee,
where the child is chased away because of school fees, that is the star.
ni nyota hiyo imepitia kwa upungufu.
It has come through the deficiency.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasema hii ni maneno gani hii?
Then you are saying, what is this now?
Tangu nitumikie Mungu, mbona ni mambo yanaharibika haribika?
From the time I served God, why are things getting spoiled?
Haya, wakataa kuifuata.
Okay, you're refusing to follow him.
Katika upungufu furaha inakuondokea.
With the deficiency, the star is going away from you.
Katika biashara kuanguka, furaha inakuondokea.
When your business comes down, joy is removed, getting removed from you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe waifuata nyota kwa furaha?
Then are you following the star with great joy?
Maana ni kwa furaha ndio utafika kwa mwana.
Because it is with the exceeding joy that you may reach the child.
Tusomee tena hapo hapo jamani, leo ni siku ya furaha.
You read for us the same verse. Today is a day of great joy.
Haleluya,
Hallelujah.
Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
And when they had heard the king, they departed. And lo, the star which they saw in the east went before them till it came and stood over where the young child was. And when they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh.
haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na hiyo ndio siri jamani,
And that is the secret, my dear.
ili ufike kwa baraka za Mungu
For you to be able to read the blessings of God,
ni uifuate nyota ya kumtumikia Mungu kwa furaha.
you have to follow the star of serving God with exceeding joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata magumu yaje, hata madeni yasimame, lakini Mungu akuone wafuata hilo kwa furaha,
Even if hard things come, even if debt stand with you, but God to see you, you are following that word with joy.
wafuata hilo kwa furaha.
You are following that word with joy.
Na Mungu anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
And God is saying, and you're going to rejoice in the Lord, and he will give you all your heart desires.
Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 4, tusomee hiyo Zaburi 37 mstari wa 4.
If you read the book of Psalm 37, verse 4, you read for us the book of Psalm 37, verse 4.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
So you're going to delight in the Lord,
naye atakupa haja za moyo wako.
and he'll give you all your heart desires.
Nikajifurahisha kwa Bwana katika kutubu dhambi na kuacha.
You're going to delight in the Lord in confessing your sins and forsaking them.
Asima haijapona, mimi niko pale pale, namwimbia Mungu, nimelala kifua kimebana, lakini nikajifurahisha katika kumsifu Mungu.
Asthma is not yet healed, I'm there. I'm singing to God. I slept that my chest was squeezed, but then I delighted in praising the Lord.
Si ili watu wanione.
Not for people to see me.
Waweza kusifu Mungu lakini uone utukufu hamna, maana wasifu watu wakuone, ili watu wakushangae, lakini sifa zenye utukufu wa Mungu, unasifu Mungu
Maybe you're praising God, but then you find there is no glory because you are praising for people to see you, so that people may be surprised of you. But praise for the glory of God. You are praising God So that God may be glorified, that God may be glorified, that people may glorify God, not to see me, not to be surprised of me.
Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Watu wamtukuze Mungu, si wanione mimi, si wanishangae mimi. Hapo utukufu hakuna.
There is no glory there.